Samia! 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 Dr. Samia oye!
Chama hiki sio chama chetu, ni chama chenu wananchi na wana CCM na wapenzi na mashabiki. Hiki chama kina historia ya nchi hii. Huwezi kutaja maendeleo ya Tanzania bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuongelea umeme unaowaka leo bila kutaja CCM. Huwezi kuongelea huduma bora za afya bila serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaona hatua kubwa, mambo mengi yanafanyika. Kwa nini? Kwa sababu tunayo serikali madhubuti, serikali imara, serikali yenye viongozi wanaojali watu. Na ndio maana leo hapa uwanjani tumefurika, kwa sababu taifa hili limesimamiwa na serikali ya CCM kuhakikisha amani inapatikana ndani ya nchi hii. Ukienda pale Sudani huwezi kuta umati umejaa hivi. Ukienda Kongo hapo jirani huwezi kuta watu wamekaa kwa amani namna hii. Ukienda hapo Libya huwezi kuona mambo haya. Haya mambo yanapatikana Tanzania, na mjipigie makofi wa Tanzania wote kwa kutunza amani tuliyonayo. Wajibu wenu ni kuhakikisha amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ukikosa amani huwezi kuuza duka. Ukikosa amani huwezi kulima. Ukikosa amani hutaenda shule. Ukikosa amani hutaendesha gari. Hata hiyo tumbaku mnayolima hamtaiona huko mashambani. Hata vibarua hawatapatikana. Kila mmoja atakimbia kuokoa maisha yake pindi amani inapopotea. Wajibu wetu ni kulinda taifa hili. Wajibu wetu kulinda amani yetu. Tusikubali hata dakika moja tukapoteza furaha ambayo Mungu ametupa kwa miaka mingi. Urithi tulioachiwa wa kukaa kwa furaha namna hii, mataifa mengine wanatamani kuwa kama sisi, lakini walichezea amani yao kwa mikono yao. Sasa hapa watu wa Nzega, niambieni hapa, wangapi mnasema amani yetu tutailinda kwa nguvu zote? Punga mikono juu namna hii, punga juu kabisa. Tanzania oye! Dr. Samia oye!